Wananchi wa halmashauri ya Nsimbo mkoani Katavi wametakiwa kutolihusisha zoezi la ukusanyaji wa sampuli za chumvi mashuleni kwa ajili ya kupima madini joto na imani za kishirikina, badala yake watoe ushirikiano ili kufahamu endapo jamii inatumia chumvi ambayo imeongezewa madini joto. Haya yamesemwa na afisa lishe halmashauri ya Nsimbo Nickson Yohanes wakati akitoa taarifa ya utekelezaji wa afua za lishe kwa robo ya mwaka 2022/2023.
Changamoto ya upimaji wa madini joto imekuwepo hapo kwa sababu ya imani zilizopo katika jamii yetu. Kwa hiyo napenda nitumie fursa hii pia kuwatoa hofu wananchi kwamba tunapowatuma wanafunzi walete madini joto, walete chumvi, hatuna maana nyingine hatuna sababu nyingine mbaya zaidi ya kupima ili kujua kwamba je, familia zetu au kaya zetu zinatumia chumvi ambayo imeongezewa madini joto, ili tujue pia ni namna ya kuweza kuwasaidia na tujue kwamba elimu hii imefika kwa kiwango gani.
Naye kaimu mganga mkuu wa hospitali ya wilaya ya Nsimbo Daktari Wambura Warioba amesema tatizo la udumavu kwa halmashauri hiyo bado changamoto kwa baadhi ya familia licha ya halmashauri kuzalisha chakula kwa wingi.
Katika halmashauri yetu ya Nsimbo ni moja ya halmashauri ambayo bado swala la lishe kwa maana ya utapiamlo pamoja na udumavu upo kwa asilimia kubwa. Kwa mwaka wa fedha ambao ulipita tulikuwa na udumavu wa asilimia 33.7, lakini kwa mwaka wa fedha huu tuna asilimia 32.2.
Mratibu wa kitengo cha baba, mama na mtoto Rehema Mbuya amewataka kina mama wajawazito kuzingatia makundi ya vyakula ili kulinda afya ya mtoto aliye tumboni.
Niwasihi wakina mama wajawazito na wale wanaotarajia kuwa wajawazito watumie chakula kwa kuzingatia makundi matano ya chakula. Hivyo itasaidia sana katika ukuaji wa mtoto kuanzia tumboni mpaka mama anapojifungua na mpaka mtoto anapofikisha miezi 6 anapoanza kujitegemea yeye mwenyewe kwa mchanganyiko ule wa chakula.
Nao viongozi wa dini waliohudhuria kikao hicho wameahidi kufikisha elimu hiyo kwa jamii, hasa waumini wa dini zao, ili kupunguza tatizo la udumavu katika halmashauri hiyo.
Kikubwa ambacho nimejifunza hapa ni swala la kwenda kuwaelimisha wananchi, I mean waumini, kuhusu swala la lishe bora, kwa maana ya kupata chakula ambacho kitakuwa kina mchanganyiko wa vyakula aina mbalimbali.
Masomo haya nadhani tutayapeleka kwa waumini wetu ili wakatumia vyakula ipasavyo. Nakuta wanalima hawajui namna ya mpangilio wa vyakula kwamba hiki chakula ni fungu gani, hiki ni fungu gani.
Hata hivyo, walimu wametakiwa kuendelea kusimamia upatikanaji wa vyakula mashuleni ili kuongeza uelewa kwa wanafunzi. Kutoka halmashauri ya Nsimbo mkoani Katavi, mimi ni Swaumu Katambo.